Kuboresha maisha yenu. Mara nyingi nasema kupanga ni kuchagua. Msipofanya hivyo, mtachaguliwa watu na sera ambazo hazitakuwa zinajibu matatizo mlio nayo. Kwa wito wangu, hakikisheni mnafanya hivyo. Serikali yenu inayowapenda sana itahakikisha inaweka mazingira ya amani na utulivu. Nendeni mkapige kura. Hakuna yoyote atakaye kuzuia kutekeleza haki yako ya kikatiba. Tunahakikisha mazingira yatakuwepo na tuhakikishe kwamba uchaguzi unakuwa ni wa haki na uchaguzi huru. Wagombea, zingatieni sheria, kanuni na taratibu kama ambavyo zinaelezwa na vyombo vilivyowekwa na sheria. Kuna msajili na kuna tume ya uchaguzi. Sasa mimi wito wangu ni huo, tunawahakikishia kwamba tutalinda maslahi yenu kwa kuwekea mazingira yatakuwa kwa rafiki kwa ajili ya kushiriki katika uchaguzi. Nimeeleza hapo mwanzo, mkiona nimebabaika babaika, wazito mlioko humu ndani mmeshasema yote. Kwa ukubwa langu ni kuhakikishia kwamba serikali itaweka mazingira itakayowawezesha, na yale ambayo mmependekeza mengi najua yameshafanywa kazi, yako katika hatua mbalimbali, basi tutaendeleza. Niwaahidi tu kwamba serikali itaendelea kuyatimiza hayo. Baada ya kusema hayo, sasa.
Na miaka mingine watu wamekuwa wanalalamika vyombo vya dola vinafanya upendeleo. Hakuna upendeleo. Niwaombeni kila mmoja kwa nafasi yake ajipange kuishi kwa kufuata sheria za nchi. Tutii sheria bila kusubiri kushurutishwa. Tuko kwenye kipindi muhimu sana cha kujenga mazingira salama na rafiki ili Watanzania wapate fursa kupitia sanduku la kura kuwapata viongozi wao. Tujiepushe na ujanja ujanja. Tukifanya haya kwa kufuata sheria za nchi, nina uhakika mazingira haya ambayo tumeanza tangu kampeni zianze utaendelea kubaki hivi. Na watu wengine wanashangaa, walitegemea Dar es Salaam kuwe na fujo. Lakini kwa maombezi ya viongozi wetu wa dini mliopo hapa, endeleeni kupiga dua na sala ili tuendelee kubaki hivi tulivyo. Na mimi kiongozi wenu ambao nimepewa na mimi jukumu la kusimamia amani kwa upande wa jeshi la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam, niseme tu kwamba niko pamoja nanyi, tutaendelea kuwa wanyenyekevu katika kusimamia sheria, lakini mazingira haya rafiki na salama yatadhihirisha hili linaloombwa kwamba mwanamke mwenye uwezo akisimama asikilizwe na anayestahili apewe. Hakuna sababu ya kuwanyonga, kuwanyima, kuwawezesha, kwa sababu tunachotafuta ni viongozi wenye uwezo bila kujali jinsia muhusika. Tukifanya hivyo, nafikiri tutakuwa tunawaenzi akina mama, lakini tutakuwa tunaenzi kupata viongozi ambao ni wenye uwezo kwa nchi yetu. Tunachotaka ni viongozi wanaokuleta maendeleo kwa taifa hili. Asanteni sana na Mwenyezi Mungu.
Niombe tu kwamba haya yote ambayo tuliyoyaeleza tunayaeleza kwa misingi ya kisheria ya dini zote tulizonazo. Tumeiona Biblia, tumeiona Qur'an. Wanawake wapewe nafasi. Wanawake tuwape nafasi ili waweze kuongoza katika nafasi mbalimbali, na wala tusitumie lugha dhalilishi za kuwadhalilisha kwa sababu tu ya jinsia zao. Al-ummu madrasa, mwanamke ni chuo, na kadhalika. Mwanamke, hakuna yoyote miongoni mwetu ila ametokana na mwanamke.
Kumdharau mwanamke, kumtukana mwanamke, kumdhalilisha mwanamke ni kosa kubwa na ni dhambi kubwa. Tuwape nafasi. Na ndio maana Mheshimiwa mgeni rasmi, sisi kama viongozi wa dini tumenyanyuka kuwaunga mkono TAMWA ambao wanapigania haki za mwanamke. Wanapigania haki za mwanamke zile ambazo zinazokubaliana na dini zetu. Kama zitatokea haki ambazo hazikubaliani na dini zetu, tutawaambia kwamba hiyo no, hiyo hapana. Lakini haki ambazo zinakubaliana na Biblia, tumesoma maandiko. Haki zinazokubaliana na Qur'ani, tumeona maandiko. Wanawake wapewe nafasi, wagombee kwa kufuata taratibu, na hizi taratibu ni za kawaida. Kama ni mke, si anaomba ruhusa? Kuna mwanamke atafanya kazi bila ya ruhusa ya mumewe? Watakubaliana. Kama hajaolewa, kuna wazazi. Kama ni jambo la staha, kila mtu anatakiwa ajistahi. Mwanamume atajistahi na mwanamke atajistahi. Kwa hiyo wote kwa ujumla wetu tusimame pamoja kuhakikisha kwamba wanawake hawa wanaweza na tuwawezeshe, na sisi kama viongozi wa dini tutaendelea kuyasema haya ili wapewe nafasi. Asanteni na washukuruni kwa kunisikiliza.
Wanahabari, vyombo vya usalama. Kutokana na tukio hilo la kihistoria, TAMWA imeona ni vyema kuhimiza na kukumbusha suala la nafasi ya mwanamke katika uchaguzi na kukumbusha pia kwa kushirikisha kamati ya amani na viongozi wa dini hapa nchini ambayo inaundwa na viongozi wa dini mbalimbali. Uwepo wako mahali hapa, ndugu mheshimiwa mgeni rasmi, viongozi hawa wa dini na wadau wengine wa masuala ya amani umeonyesha dhahiri kuwa jambo hili ni zito na linaonyesha mmelipa uzito sana, na ajenda hii mnaithamini nafasi ya mwanamke katika uchaguzi mkuu ujao. Ndugu mgeni rasmi, ushiriki wa wanawake katika siasa na katika ngazi za maamuzi ni eneo lililo na changamoto nyingi na hivyo linahitaji kuhimizwa na viongozi wa ngazi za juu, asasi za kiraia, wanawake wenyewe, viongozi wa dini na wanahabari. Makundi niliyoyataja hapo juu yakitimiza wajibu wake katika kuhimiza na kuelimisha juu ya umuhimu wa wanawake katika uongozi, basi ni dhahiri kuwa tutafikia usawa wa 50-50 ambao tumekuwa tukiupigia kelele kwa muda mrefu, lakini pia serikali yetu imedhamiria kulitekeleza. Kwa sasa takwimu zinaonyesha kuwa bado ni asilimia 37 tu katika bunge lililopita, kwa mfano, ya wanawake waliokuwa katika ngazi ya maamuzi bungeni. Hata hivyo, bado tunaona kuna mapengo ya ushiriki ambayo hayana budi kuzibwa, na tukiyafanyia kazi tunaweza tukaongeza asilimia hii. Mgeni rasmi, mapengo hayo ni pamoja na lugha dhalilishi wakati wa uchaguzi zinazowakatisha tamaa wanawake pamoja na familia zao kuweza kuwawezesha wanawake kuwania nafasi za uongozi, uteuzi usiozingatia jinsia ndani ya vyama vya siasa, hofu ya kutokujiamini kwa baadhi ya wanawake wenye nia ya kugombea, na pia ilani za vyama zisizozingatia usawa wa jinsia. Mapengo mengine yaliyobainika ni pamoja na rushwa ya ngono inayotajwa kutumika wakati wa uchaguzi, rushwa za kifedha, uchumi duni kwa wanawake wanaotaka kugombea na hivyo kupelekea kushindwa kufanya kampeni. Kubwa zaidi, ndugu mgeni rasmi, ni mila na desturi kandamizi zinazozuia kabisa wanawake wasishiriki katika siasa. Lakini pia ipo mitazamo hasi katika jamii kuwa mwanamke anapoingia katika siasa au katika uongozi amejishushia heshima na hadhi yake, kwani hakuumbwa kuwa kiongozi. Hayo yote yanachangia kupungua zaidi idadi ya wanawake katika uongozi. Mapengo mengine ni vyama kuwa na mapendekezo na utaratibu binafsi Na utaratibu wa ubinafsi kwa kumthamini mwanaume zaidi na hususan katika majimbo ambayo chama kinatarajia kupata ushindi mkubwa. TAMWA inashawishi kuendelea kuhimiza umuhimu wa wanawake kushiriki siasa katika siasa na katika ngazi za maamuzi, kwani ninyi mnaaminika katika jamii kutokana na wajibu wenu mkuu. Ndugu mgeni rasmi na viongozi wa dini. Viongozi wa dini.
Mkuu wa Taasisi ya Mafunzo ya Afya Msongola iliyopo mtaa wa Mbondole, kata ya Msongola, wilaya ya Ilala, anawatangazia waombaji wote kwamba kuna nafasi za kujiunga kozi za afya katika fani za Diploma in Clinical Medicine miaka 3 na Certificate in Clinical Medicine miaka 2. Sifa za kujiunga na chuo: ufaulu ni alama 3 za D au zaidi katika mtihani wa kidato cha 4 katika masomo ya Physics, Chemistry na Biology. Hostel zipo na ada zao ni nafuu na zinalipwa kwa awamu 4. Kuwasiliana nao andikie barua pepe msongolainstitute@gmail.com au wapigie simu namba 0785 91 1971 au 0759 02 14 32. WhatsApp ni 0768 78 20 55 au tembelea www.msongolainstitute.ac.tz.